Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Basi ningeendelea kuomba basi wale wote wanaendelea kufuatilia juu ya video zangu basi kuendelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kujifunza maisha juu ya Ukristo wetu. Basi leo kwa mara nyingine basi ningependa tushirikishane juu ya sherehe hii ya familia takatifu ya Yesu Kristo na kuweza kuifahamu familia takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, inabidi tutembee kidogo kuweza kuelewa ilianza wapi. Kwa tukisoma katika kitabu cha Mateo sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 15 na ile sura ya 19 hadi ya 23, tunaweza kupata huo mwendelezo. Mungu anasalimisha maisha ya mwanae aliyewindwa na Herode. Mara baada ya mtoto Yesu kupata zawadi za kifalme kutoka kwa wageni wa nchi mbalimbali, utaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 12. Maisha yake yanawekwa hatarini. Yosefu na mkewe wanasalimisha maisha ya mwana wao kwa kukimbilia Misri. Utaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 15. Huko nyuma Herode anawaua watoto wa Bethlehem kwa matumaini ya kumua mtoto Yesu miongoni mwao. Hiyo utaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 16 hadi ya 18. Kutoka Misri Yesu anarejeshwa nchini kwake, lakini anakaa katika makao mapya ya Nazareti. Jumuiya ya Mathayo na sisi kama wasomaji, kama Wakristo wasomaji wengine wa Injili hii, tunafundishwa mambo muhimu yanayofuata. Mambo muhimu ambayo tunabidi tuyafuate ili kuweza kuelewa familia hii takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anafuata nyayo za Mose, kiongozi wa taifa la kale. Mose pia alitoroka kutoka mahali alipozaliwa ili asalimishe maisha yake ugenini. Hatari iliyopita alirudi. Hatari hiyo, hatari ambayo Mose alipo baada ya hatari kuisha alirudi nchini mwake. Hii utaipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 aya ya 15. Yesu kiongozi wa taifa jipya anatendwa kama alivyotendewa kiongozi wa taifa la kale. Mpigania uhuru wa watu wake haachwi na maadui wa uhuru. Vile vile tunaweza kujifunza Yesu anafuata nyayo za taifa lake. Mara mbili taifa lake liliishi utumwani, taifa la Israeli, Misri na Babiloni. Baada ya kitambo fulani, Mungu aliondoa taifa lake utumwani. Mungu alipowaondoa watu wake kutoka Misri alisema, nitawaita watu wangu kutoka Misri. Hii utaipata katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya ya 1. Kama vile Mungu alivyowaita wana wa Israeli kuunda taifa la Mungu, sasa Mungu anamwita mwanae kutoka Misri ili akamilishe mpango wa kuunda taifa jipya la Israeli. Ni jambo la pili la kujifunza. Jambo la kwanza ni Mose anatoka taifa lake na taifa lingine. Jambo la pili ni Yesu. Yesu anafuata nyayo za taifa lake lililoishi utumwani. Jambo la tatu la kujifunza, Mungu anasimamia na kuongoza maisha ya mwanaye.
Mjumbe wa Mungu, malaika, anatoa maelekezo kuhusu hatua zitakazotakiwa kuyalinda maisha ya mtoto Yesu. Maelezo yanamfikia Yosefu, naye anatekeleza imara. Yosefu hapo mwanzo alikwisha kutekeleza ushauri wa malaika aliyesema, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria mke wako. Kwa hapa anafuata, kwa sababu hapa ni Yosefu akiwa na mke wake, malaika anamtokea usiku, anamwambia Yosefu na Maria, inabidi uondoke sasa uende nchi nyingine, kwa sababu Herode anakuja kuua mtoto, ikabidi aondoke. Kwa hiyo anafuata ushauri wa pili. Ushauri wa kwanza ni ule wa kwanza aliyeambiwa mchukue Maria kama mke wake. Sasa hivi anafuata ushauri mwingine wa kuondoka taifa aliyoko sasa hivi aende taifa lingine. Jambo lingine la kujifunza, jambo la nne, mwenendo wa maisha ya Yesu umepangwa na Mungu. Hatua zote anazopita Yesu kwenda Misri, kurudi na kusetiri na Nazareti ni hatua zinazoamriwa na Mungu na utimilifu wa Agano la Kale. Ni jambo la nne. Jambo la tano, Yesu mwana wa Mungu hataanguka mikononi mwa adui zake kabla ya kuanza kazi yake. Wakati wote mwana analindwa mpaka atakaposema, kazi ulionituma nimeimaliza. Sasa ukisoma katika hili jambo la tano, mambo matano ambayo tunapita kuzingatia tunapokuwa tunasherehekea sikukuu hii ya familia takatifu. Unaposoma sura ya pili ya Mathayo, imekamilisha maelezo yanayomtambulisha Yesu. Mimi na wewe ambaye ni msomaji, sasa tunajua Yesu ni Masiha. Kisheria ni mzaliwa katika ukoo wa Daudi mjini Bethlehem, lakini ni mwana wa Mungu aliyelindwa wakati wote. Yesu ni mzaliwa wa Bethlehem, mji wa Daudi, lakini alikaa Nazareti. Haya yote hayatokei kwa bahati mbaya, ila ni kadiri ya maandiko matakatifu. Tukisoma fasuli hii inayosomwa sikukuu hii ya familia takatifu, sababu ni simulizi inayowaunganisha pamoja Yosefu, Maria na Yesu. Wazazi wanaonyeshwa kuwa watii na watekelezaji wa maagizo ya Mungu. Utii wao ni usalama wa watoto wao. Familia takatifu si kitu kingine bali ni familia inayosikiliza neno la Mungu na kulitekeleza. Sasa mimi na wewe tumeitwa katika familia takatifu. Sasa sisi ili tuweze kuwa familia takatifu, mimi na wewe lazima tuwe ni familia inayosikiliza neno la Mungu na kulitekeleza. Hebu tujiulize, tutafakari, ni wangapi wanatakiwa watoke katika familia zao, kuondoka katika mazingira yao kwa ajili ya kujitafutia riziki ya kila siku? Ni wangapi wanahama makazi yao kwa sababu ya kutaka kuuawa, kutishiwa maisha, kwa sababu ya sababu za kimaisha zinazotufanya tuhame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Ni wangapi wanahangaika usiku kucha kutoka kwenye mazingira hayo kwenda kwenye mazingira mengine kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya mambo mengine? Haya yote tunatoka kwa sababu Tunasikiliza neno la Mungu na tunataka tutekeleze neno la Mungu la tuamuru tutoke tuende sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kuanza maisha. Basi leo tunaamrishwa kama tunavyoamrishwa unapoenda kwenye maisha ya jeshini, unaambiwa simama, kimbia, simama, juu, kaa chini, chuchumaa, ruka ruka. Hizi ni amri ambazo zinatumika, ni amri za kijeshi, lakini amri za Mungu pia zadai utii kama waaskari. Yosefu alitekeleza barabara amri alizopewa. Je, mimi na wewe unazionaje amri za Mungu leo hii? Mimi na wewe unazionaje amri za Mungu? Ni amri gani ni rahisi kwako kutekeleza? Ni amri gani ni ngumu kwako kutekeleza? Ipi ina maana na ipi haina maana kwako? Nawe pia ni mwana wa Mungu. Je, unajikumbusha kuwa usalama wako umo mikononi mwake? Inaweza kawa sehemu uliopo ufanikiwi kwa sababu hutaki kutoka. Zipo ndoto zinazokuambia toka hapo ulipo, hapo uliposimama, nenda sehemu nyingine ili uweze kufanikiwa. Ila kwa sababu ya kiburi chako hutaki kusikiliza neno la Mungu, hutaki kusikiliza ndoto zako kuziweka kwenye matendo, kutoka katika sehemu uliopo wewe ili ufanikiwe. Unaendelea kukaa hapo, hutaki kusikiliza neno la Mungu. Basi siku ya leo ya Familia Takatifu ikawe mwanzo wako wa kutoka katika mazingira ulioko na mazingira ulioko, hali ulioko nayo. Toka, nyenda, tekeleza ndoto yako, timiza ndoto yako. Inaweza kuwa ni uoga ulionao wa kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanikiwa. Mwenyezi Mungu anakuambia leo, hiyo roho inayokuambia toka katika mazingira ulioko sasa hivi, timiza, tekeleza, toka katika mazingira hayo, nenda sehemu nyingine, usiogope, jaribu. Inaweza kawa una kipato kidogo, unataka kuenda sehemu nyingine ili uweze kutoka kimaisha, unaogopa. Leo Mwenyezi Mungu anakuambia ungana katika familia hii ya Yesu, toka katika mazingira hayo ili uweze kufanikiwa. Mimi na wewe tunaalikwa siku ya leo kutekeleza neno la Mungu. Tukubali kutimiza ndoto zetu, tukubali kutoka katika mazingira tulionayo ili tuweze kufanikiwa. Familia ya Yesu ipo pamoja nawe katika shida zako, katika matatizo yako, katika ndoto zako, katika kila kitu, katika kila hatua unayoipitia. Jifunze kutoka Mtakatifu Yosefu aliyetoka na mama yake Maria kwa sababu ya uoga. Herode ambaye tunamzungumzia leo yupo. Ni watu wangapi wanakufa kila siku? Ni watu wangapi mimba zinatolewa wanakufa watoto? Ni watu wangapi wanakufa kwenye mazingira ya vita? Ni watu wangapi kwa sababu ya uoga wa kutoka katika mazingira yao wanabaki pale pale, wanaendelea kubaki maskini? Jifunze mimi na wewe kutoka ili tuweze kutekeleza neno la Mungu la kuweza kufanikiwa. Mimi nawashukuru wote ambao wanaendelea kufuatilia video zangu. Naendelea kuwaomba basi kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kujifunza juu ya familia takatifu ya Yesu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni, kwaherini, muwe na siku njema ya familia takatifu ya Yesu.